Ma'am, karibu.
Thank you, Senator. House of Clergy, Your Excellency, the People's Deputy President, na watu wa Kajiado, hamjambo. God is good. And all the time. Tulikuwa tunaambiwa Ngai no mwega ile chote. Lakini huyo Mungu wa huyo mtu hatujamuona. Mimi naitwa Jane Kihara. Mimi ndio mbunge wa Naivasha. Mimi nimechaguliwa safari tatu na hata ya ile inakuja. Kwa sababu I believe in God na mimi nafanya kazi. Your Excellency, unakumbuka tukizunguka Kenya hii, vuguvugu ya wamama tulijiita Inua Mama. Na hiyo vuguvugu we were sponsored by the president kupigana na BBI kwa sababu ya uongo. Na wacha nimwambie hii mtu ako na uongo na uona mbele mbele mbele. Nao ile tulipigana naye ndio sasa anataka kurudisha kwa hii NADCO report. Ile hakufanya anajua anataka alituambia tupige, ndio sasa anataka kurudisha. Tulizunguka hii Kenya tukiambia watoto kazi itakuwa, pesa mfukoni. All the things that we said are completely the different. He is doing exactly the opposite. Ile mambo yote alisema mbaya na serikali ile, ndio sasa yeye amerudia. Na tunasema hivi, unatuambia unaunganisha Wakenya, umeleta Raila muunganishe Wakenya. Kwani Rigathi sio Mkenya? Rigathi sio Mkenya? Wakikuyu sio Wakenya? Kwa sababu Wakikuyu tuko nyuma ya Rigathi. Kama hutaki sisi, basi uunganishe hiyo Kenya ingine. Na ujue tulikuwa na numbers ya kutosha kupitisha sheria yote. Lakini ulilete Raila ndio uwe na three, two thirds ndio ufukuze Rigathi. Tunakuona na hiyo uongo yako, tunakuona na tunakusihi. Kenya sio yako. Kenya ni yetu sisi wote. Na kama wale wengi hatufurahi na vile unaendelea, hata kanisa inasema tuombe tuondoe serikali. Ile waliomba iingie. Who are we? Umesahau Wakenya ndio wenye mambo. Unasahau hawa youth una abduct ndio wanapiga kura. Unasahau ya kwamba hawa wakulima ambao unaambia umeshukisha fertilizer. Yes, umeshukisha, lakini ni kwa sababu you personally are gaining. He is the biggest farmer in this country, all over. Anything Ruto is doing is to benefit him directly. Hata ukisikia amesema nini, tumeombea serikali hii, tukaomba, tukaomba, sasa maombi imeshuka, mchungaji anasikia ameiombea, lakini tunakuona uongo asubuhi saa 6, jioni kama dawa. It is not possible. No, you can't.
Mnafahamu huyu mwanadada? Mnamfahamu? Anaitwa nani? Karibu mheshimiwa.
Meisisi Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe. Nipungie mkono, haleluya. Leo ni siku ya Jumapili. Canon Lawi na mchungaji ambaye ametuhubiria siku ya leo. Nimesikia Reverend Kitayani, right? Kitulai. Na iko mrembo nimeona anaitwa Reverend Caro na mama wengine lay leaders hapa. Nimesikia kwanza huyo amemwagiwa mafuta juzi, mafuta mabichi. Tupigie wanawake makofi. Our second Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Senator Seki na rafiki yangu Mheshimiwa Gogoyo, viongozi wote wa kaunti ya Kajiado na washirika. Mimi naitwa Kate Waruguru, mimi ni Gitungati, na mimi siogopi kuitwa Gitungati. Mimi ni mtoto ya Mau Mau, hapana nunua uoga na ile hakuna shida iko hii dunia sisi hatujaona. Kwanza hiyo wabunge umeona wamesimama hapa, hakuna mtu hapa hajalala korokoroni, ni Auntie Jane peke yake amebaki, lakini yake alilala jela akiwa msichana mdogo kama mimi. Kwa hivyo tumekuja kuwatia nguvu.
Kwa sababu lazima mkae mkisikia viongozi wenu. Na tukitembea Kajiado mmetuona Kenya ile ingine, Mheshimiwa Senator Seki anajua ya kwamba we are a small team but a very lethal team and a team that will deliver this country out of the bondage of William Ruto and the Kenya Kwanza regime. Na kwa hivyo sisi watu ya Kajiado tunajua wengi wenu mlikuwa ile mlengo ya ule mzee, lakini wale wachache waliobahatika kama Mheshimiwa Ngogoyo na huyu governor to be hapa, tuliwahubiria injili ya kanisa, lakini ilikuwa ni injili ya false prophets, fake gospel, counterfeit. Tumekuja Bishop na Canon kutubu, kusema ya kwamba tulitumia jina la Yesu vibaya. Ewe Mwenyezi Mungu tusamehe dhambi za William Ruto. Ewe Mwenyezi Mungu tusamehe dhambi za watu wa Yuda, iliitwa Yuda. Bwana, kila uchawi ya kudanganya makanisa na kuwapumbaza tumetubu. Tunaomba hii Kenya Bwana ipate injili ya ukweli, kwa sababu Biblia inasema Revelation pale karibu mlango wa 12 inasema siku za mwisho watakuja wale ambao ni waongo, watakaa mdomo mafuta mafuta, wanafanana na injili ile ya ukweli. Na ukiwaona wanaquote Biblia mahali ile inalenga hawa sawasawa, mahali ile wanaambiwa ya kwamba wale watu ni wezi, watakufa, hawataki hiyo nafasi ya Biblia wanakata. Shetani ashindwe. Ukitaka kujua nchi iko na Mungu, sauti ya wanabii na watu ya kanisa inapewa heshima. Kama kuna regime inadharau kanisa ni hii. Na mchungaji mnaona anaenda kupewa hiyo pesa, unaona milioni 20. Ni yule ambaye amekubali ile mafuta fake ya kuenda kuambiwa ongea vile serikali inataka. Serikali ni ya Mungu na kila serikali iko juu ya mabega yake. Kwa hivyo mimi watu ya Kajiado niwaambie, don't look at us like we are small. We are big in number and the majority are the silent Kenyans who are watching what is happening in this country. William Ruto hii nchi imemshinda, ameenda kutafuta yule mzee wa samaki. And I say for avoidance of doubt, the Iron Lady Cate Waruguru. Mimi sina shida na Raila Odinga, sikumpe kura. In fact, deni yetu ile kura milioni 1 tulimpatia Mlima Kenya, alirudisha pale KICC kwa doa. Si mliona hiyo harusi? Hiyo harusi mliiona? Harusi bila Mkikuyu. Na niseme hivyo mkiniita kabila hakuna shida. Harusi bila ile Mkikuyu aliweka kura milioni 5 na akapitisha William Ruto, ni harusi halali na isiyo halali na ni badia. Sisi ndio tuliweka William Ruto, mbinguni inajua na jehanamu inajua. Huyo mtu tulikataa mtoto wetu Karua, tukaweka yeye ndani. Alafu akatugeuka. Imagine, anatugeuka mchana peupe. Kwa hivyo Raila Odinga, sisi hatuna shida na wewe. Ambia wafuasi yako wale wamelipwa pesa watusi jamii ya Wakikuyu, nyinyi mkule pesa na muondokee hiyo maneno. Ile kazi matusi Sudi ameshindwa kututusi, na hii mabloggers yao wameshindwa, na wale walimpeach Rigathi Gachagua walishindwa kufanya, haitafanywa na Raila Odinga na kikosi yake. Kwa hivyo mzee, wewe kula polepole, umeruhusiwa ukule pesa ya uzee, hata ya Kasongo ni ya uzee, kula kabisa. Tuko pamoja? Kwa hivyo mzee, mkimwona mwachana na yeye, sisi ndio dawa yake kule mlimani. Huyu rafiki yetu anaitwa Kasongo hapa Kajiado, mkimuona akileta pesa vile Mheshimiwa Rigathi anasema kula kwa tumbo, ukimalizanga ukiendanga uraino, lakini hapana weka kwa mbuzi yako na ng'ombe yako. Ile ni pesa ya damu ya Gen Z, ile ni pesa ya shi na sha, ile ni pesa ya mafuta. Huyu mtu anatembea na wakora, wale watu wanachinja watu Southern Sudan wako hapa na Kasongo wanakula pale State House. Wale M23 wako kule Congo wanakula na Kasongo hapa. Lakini akiona Rigathi, ati Rigathi yeye ni mtu mbaya, yeye ni mkabila na ni saitani, hawataki kumuona. Tutamtangaza ukweli wa mama watusikie, kwa sababu nyinyi wa mama mkiona hiyo meno ya huyo mzee mnaingia box na Waruguru akiwaongoza ni matumbo. Nataka kuomba kina mama, hiyo mtu akisema anauza kuku, saa hii ako State House anauzanga kuku wapi? Mbona kiwanda ya kuku haijainuka? Hii mogoko ni mogoko fake, badia ndiye alikuwa anauza kuku. Mtu anaitwa William Ruto. Anything he says, he is a liar and he has a disorder called narcissism. Ule mtu anakuambia hii asubuhi, jioni ashadanganya, ashasahau. Sahau. Ukimwona potea. Na ukiona jamaa mwanamke anafanana na yeye potea. Anakwambia asubuhi anakupenda, jioni ameambia Akinyi, ameambia Moraa, ameambia mwingine, wewe unabaki kwa mataa ukilia. Si ni ukweli kanisa ya Mungu? Kwa hivyo Mungu awabariki, tushikilie hii Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Walisema Rigathi ati yeye amekwisha. Wakasema Rigathi hana marafiki.
Sasa Kalonzo Musyoka ako hapa bumper to bumper. Bishop, nikwambie hii Kitengela mkishona vile Governor Seki, Governor to be, hallelujah, vile wameshona hapa na Ngogoyo, semeni amen. Hiyo mzee tunapeleka nyumbani mapema, si ni kweli? Si iko ile mtu mwingine ameweka pale State House anaitwa Kato, ni kukula na kunona, hakuna kazi anafanya hapo. Ama nimedanganya? Si tuko kanisani, niseme nisiseme? Na tunasema durume ikinona tunapeleka kichinjio, si ni kweli? Kwa sababu huwezi kuwa wewe unakaa na rais pale unakula vizuri na usaidii gavana ya Kajiado, usaidii wa bunge ya Kajiado. Hii watu yote ni fake na wanatafuta tumbo zao. Kwa hivyo mimi nikimalizia, Your Excellency Rigathi, kule Mount Kenya tumeshona kabisa. Tulisema kura yote ya Mlima Kenya kule na diaspora hapa, kwanza ya Mkikuyu, debe ya kwanza asubuhi. Milioni 6.5 tunataka tuipeleke 10. Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Munyaka, muongezee kula milioni 2 hapo, ikuje milioni 8. Tunataka wakianza kule kule kwa ule rafiki yangu ule mzee, unajua ni besti yangu Rao, wakiongeza na ya Mkalenjin. Wakalenjin kura ni milioni 2 na hata ijajaa, kwa sababu Rift Valley ni cosmopolitan. Kwa hivyo yao hata tukiwaongezea mpaka wale wameongeza, tunasema milioni ngapi? 2. Luo Nyanza tunaweka milioni ngapi? 2. Kisii walikwisha hama na Matiang'i, Onyonka na wale wazalendo wako kule, kama ile mrembo alikuwa hapa anasimama Women Rep Nairobi. Kwa hivyo mimi nataka mjue ile harusi ilikuwa pale ni harusi ya tumbo, mchele, nyama, pilau. Wasiwasumbue kwa hesabu ya idadi ya numbers. Hawana numbers, numbers ziko na Wakenya walionyamaza, wanaouliza siku ya kiama ifike, tupeleke Kasongo nyumbani round 1, na ile mwelekeo Kalonzo, Rigathi, Martha Karua, Eugene Wamalwa na wazalendo wale wengine watatupatia, tutakuwa nyuma yao. Mungu awabariki na shole.
Asante sana mheshimiwa. Asante Spika.
Your Excellency, the People's Deputy President, the House of Clergy na waumini wote, God is good and all the time. Mimi naitwa Geoffrey Wandeto, mbunge kutoka Tetu. Ya kwanza ni kuwashukuru wakazi wote wa Kitengela kwa kutukaribisha na pia nawaletea salamu za timu wa Munyoro kutoka huko Tetu. Umezipokea? Ya pili niseme ya kwamba wakati walimalizana na kutoa the People's Deputy President, sasa wamerudia sisi. Wiki inaisha, tumetolewa katika kamati zetu zote za bunge. Mimi nilikuwa kwa kamati kubwa kubwa kulingana na utaalamu wangu, sasa nimepelekwa zile kamati za kupika na mambo kama hiyo. Sasa wametufuata, wanataka kumaliza Riggy G, alafu sasa wamalize jeshi yake. Lakini mimi nataka kuwaambia nikitumia maneno ambayo Kanjori amesema hapa na ni quote Biblia. Biblia inasema katika Mathayo 7 mstari wa 18, kila mti ambao hauna matunda unahitaji kufanywa nini? Unahitaji kufanywa nini? Unahitaji kufanywa kukatwa. Acha tufanye assessment kidogo ya matunda ya hii serikali. SHA inafanya, SHA inafanya, University Funding Model inafanya, vijana wamepata kazi, hakuna payslip ziko sawa ama ziko sawa? Tukate mti ama tusikate? Tukate mti ama tusikate? Vile mhubiri umetuambia ninyi mlisaidia kuombea hii serikali, sasa tuongozeni, tuiondoe na maombi 2027 tulete serikali ambayo itatumikia watu wetu. Mungu awabariki. Your Excellency, tunakupenda, tuko nyuma yako na ndio tumekuja hapa. Sisi ni jeshi yako, tutakaa na wewe gangari ili 2027 tumalize hii kazi asubuhi na mapema, si ndio? Hii serikali hata ikikarabatiwa namna gani haiwezi ikapoa. Wacha tuifukuze. Asanteni sana.
Hii ni kali tena, eh? Level zinaendelea tu kwenda mbele.
Asante.
Huyu ni yule amewekwa ndani juzi.
Your Excellency, Your Excellency, People's Deputy President, Riggy G, the clergy, washirika wote ni wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndiye alikuwa na kibishwa juzi. Hata saa hii nikiwa hapa, Your Excellency, nakaa nikiangalia Subaru kama zinakuja, Sababu mimi ndiyo target kwa wakati huu, na sababu ni kwamba nimesimama na Riggy G, na mimi kwa Riggy G sitoki, na mimi sio mtu wa kuuziwa uoga. Wamejaribu kunikasifu, wamejaribu kunikimbisha, lakini bado mimi niko gangari. Mimi nashikilia Riggy G sababu huyu jamaa alitudanganya. Kuna siku ya kwanza Riggy G, mkikumbuka wajumbe ambao mko hapa, tulienda pale Nyeri. Jamaa usiku wa manane akatuma ujumbe akasema, kesho ni siku ya Jumapili, kila mmoja awe na physical Bible. Sisi kama wajumbe tukabeba Biblia za room, Biblia ambazo huwa hazisomeki, tukazibeba za kupigwa picha nazo. Your Excellency, nikajua huyu jamaa ni wa kujificha kanisani, kwa hivyo yafaa atimuliwe, aondolewe pia kwa serikali. Sisi tutengeneze serikali mzuri ambayo itamheshimu Mwenyezi Mungu. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Sawa. Songea, songea karibu.
Ole, mbunge wa Naivasha amekasirika na imemzidi. Wana Kajiado hamjambo? Salimiana hewani. Asanteni sana. Deputy People's President, People's Deputy President, the clergy, Kajiado Fellowship wa ACK. Mimi naitwa Gakuya kutoka Nairobi. Na mimi ni mbunge wa Embakasi Kaskazini, Embakasi ya Juu, na mimi pia naenda kipindi ya mara ya tatu. Na hii tumesema Nairobi tupigiwe chapati kwa sababu Nairobi haisongi na haiwaki. Na kwa hivyo nawauliza wana Kajiado wale wako hapa, wale ni dual citizen, wale wanatafuta kibaba Nairobi, hizo kura usirudishe hapa. Wewe hiyo kura register Nairobi mahali unatafuta kibaba. Huyo ndugu wako na mingi, zote za hapa nazo tumpatie, lakini zile za kule jiji tujaze, kwa sababu pia tunahitaji ile jiji ya Nairobi. Na mnaona kijana yule tulipea kazi, badala ya kutufanyia kazi kama kijana shupavu Nairobi, kazi yake ni kuzoa takataka na kwenda kupeleka takataka kwingine, kufunga maofisi ya power na kazi dogo dogo ya akili dogo dogo namna hiyo. Na kwa hivyo hata vile mnasema ati tupatie vijana kazi, mpaka sasa tunashangaa vijana kazi ni namna hiyo. Basi lakini kwa sababu vijana hamjazorota wote, hiyo kijana mjue amezorota akili. Na ni makosa Nairobi tulienda hiyo barabara tukapotea. Hiyo jambo ingine ni ndugu yetu William. William is a deceiver, political deceiver, a political conmanship. Kwa sababu alituahidi kwamba hii raundi tukiungana naye hakuna betrayal. Ni nani wa kwanza kuleta betrayal Kenya? Yeye alikubali tumbebe kwa mgongo. Saa hii ndio Raila ndio bibi mzuri sana. Sasa wakati wa kutafuta kura alikuwa wapi hiyo bibi? Wakati William alihitaji usaidizi ya Gachagua, eh? Gachagua alikuwa anaomba kura ati mundu ni uyu, eh? Mundu uyu murari wa nguku, eh? Wakati huo hiyo majina haikuwa ikitoka Kikuyu, lakini leo ni mkabila, eh? Basi wale watu wa kusahau haraka tumewaona, lakini tunauliza watu wa Kajiado muhula huu, kwa sababu kikiumana kwetu, si hata kwenu kimeumana. Yeah. Huyo ndugu yetu alisema hakuna kupomolea watu manyumba. Nairobi wamepomoa yote manyumba ya magorofa. Na kule amepomoa, sasa anataka kutujengea affordable housing auze. Kumbe wale walikuwa Waganda walikuwa kwa hizo nyumba ama walikuwa wa Kenya? Watu nashangaa. Huyo jamaa vijana ndio alisema hakuna extrajudicial killing. Ukiangalia hakuna msururu wengine, ni vijana kupotea kila wakati, wanaonekana wakiwa maiti na huko, na wale watapatikana ni wale wameteswa tortured mpaka dakika la mwisho. Ukiangalia tulichukua serikali tukisema ati punda amechoka, lakini badala ya kupumzisha punda ni kujaza mzigo sasa mpaka punda haipumui, eh? Alafu unatuambia tufuate Raila tukaongeza yule jamaa mafuta arudi tamu ya pili. Wa Kenya nawaambia don't be seated, na msimame imara na kanisa isimame imara, na tuache ile tabia ya Moi kwenda chukua mamilioni pale ya pesa. Mtu amepora pesa yetu alafu anakuja kupeleka makanisa. Hiyo pesa ni zile pesa zimelaaniwa. Mpaka ukifanya nazo kazi ya Mungu ni makosa. Usiende hiyo barabara. Na pia shamba iko hapo, shamba ya jeshi, unaenda kukatia kanisa shamba la jeshi. Hiyo maneno tuachane nayo. Na muthuri wakili wetagwo, iko wakili rafiki yangu tulisema tunaenda kotini. Hiyo kesho tuende kotini tupinge hiyo biashara ya kanisa kupewa mashamba ya public.
Na njia hiyo ya kutafuta kura ya mlango ya nyuma. Asanteni watu wa Kajiado, na tuko pamoja na Mungu awabariki.
Thank you, Governor.
God is good all the time. Your Excellency, the People's Deputy President, the clergy na waumini wote. Mimi naitwa Daktari Victor Munyaka. Nimekuwa mbunge wa Machakos miaka 15 na mimi ndio nilikuwa host ya his deputy president last week on Sunday kanisani Machakos, na watu Machakos wamemkaribisha sana, na sana sana Wakamba wamefurahi vile unaendelea kufanya kazi na His Excellency Kalonzo Musyoka, na mkaendelea kushikana hivi mutashinda. Bishop, wakati umetupatia neno, iko neno umesema ya corruption, and I want to support you that there is a lot of corruption going on in Kenya. Recently, tuliona Auditor General alitambua we have lost around 1.3 trillion Kenya shillings. Na huko bunge hakuna usaidizi kwa wananchi kwa sababu both majority na minority, they are talking in the same language. Sasa jana tumeona, juzi tumeona Raila na Ruto, they are talking in the same language. Who is going to save Kenyans? Kama pesa inapotea na bunge hakuna oversight, then it means Kenyans should not even pass the finance bill of 2025 because unapatia watu pesa, wanapora na hakuna oversight. Asante sana.